Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kama alivyosema Dr. Alhadi Musa Salum, nilikuwa nimebana sana leo, nilikuwa sina ratiba ya kufika hapa, lakini mimi mwenyewe ndio niliruhusu nyinyi mfanye kikao hapa, na nilipokuja kuambiwa na Sheikh Kombo na wenzake juu ya hii TISOA kwamba wanataka wafanye kikao hapa, nadhani kulikuwa na tarehe, alafu nikasema tarehe hiyo ilikuwa haifai, ikapatikana sulfa ya tarehe hii ya leo. Nilikubali moja kwa moja kwa sababu hili ni jambo la kheri na kuzungumzia elimu. Elimu ndio Uislamu, yaani Uislamu ukiwa hakuna elimu hakuna Uislamu. Nikamwambia Sheikh Kombo, basi endeleeni tu na sisi tuna kumbi nyingi, na pia pale BAKWATA ni mahala penu, BAKWATA ni mahala penu. Nadhani kwa miaka 30 40, huu mwaka 55, kwa miaka 54 nyuma ilikuwa hamwezi kufika sehemu hii. Ni jambo ambalo halina ubishi, hamwezi kutia mguu hapa, ilikuwa hakuna uwezekano huo, ima nyinyi wenyewe kwa kuona kigegezi cha kufika, au pia watu wa hapa kuwa hawataki nyinyi mfike hapa. Yote mawili yanafaa.
Takbir!
Lakini huu ni mwaka wa 55 tangu kuanzishwa kwa baraza mpaka leo, na kesho tutakuwa na ile tunaita BAKWATA Day ambayo mimi nilifufua na kuizindua mwaka 2018. Mheshimiwa Rais ndio aliyekuja kuzindua hiyo kwamba lazima kama BAKWATA wawe na siku yao. Akaona siku yetu sisi ni tarehe 17 mwezi wa 12, siku ambayo ndio iliundwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mwaka 68. Kwa hiyo imekuwa ni kila ikifika tarehe hiyo basi maadhimisho yanafanyika. Tunawakaribisha wote kufika katika maadhimisho kesho. Kutakuwa na mambo mengi, nitakuwa kunaeleza habari ya baraza lilikuwaje, na kuna watu wengi katika hii generation iliyopo hapa wachache sana wanaweza kuelewa, wachache sana, lakini tunaweza kueleza kwa nini liliundwa na sasa hivi liko katika mahala gani, na je, wazee walikosea au walipatia? Kwa sababu tulikuwa na East Africa Muslim Welfare Society na tulikuwa nayo sisi miaka hiyo kabla ya uhuru mpaka uhuru mpaka mwaka 68, 67 tulipomaliza 68 likaundwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Lakini kuna mengi hatuwezi kuyasema hapa, mtakuja kuyasikia kwenye kesho insha Allah taala kwenye BAKWATA Day. Alafu ndio wewe mwenyewe utaona raha kwamba kulikuwa na umuhimu gani wa kuanzishwa BAKWATA. Na tulikuwa tunaeleza jamaa kwamba unaweza kuwa unaipinga BAKWATA kwamba haifai, lakini babio au babuyo aliunda BAKWATA na picha ninazo mimi hapa ninazo. Kwa hiyo ukibisha nitakwambia babako huyu au babio huyu alikuwepo, kwa sababu aliona jambo la umuhimu, ila wewe tu ile akili yako si nzuri. Waarabu wasema mukhu mafi. Waarabu wa Masri wasema mukhu mafi, ndio maana unapiga piga kelele, lakini huna haja kukibishia kitu ambacho hujakijua. Utakiwa ubishie jambo ambalo hujalijua. Kwa hiyo mimi kama mufti na wakaribisha kwenye BAKWATA Day, mje kwa kuwa ni jambo lenu, ni baraza lenu, na ndio leo mmeweza kuja kufanya mkutano hapa, wala hatuna wasiwasi. Najua kwamba ni wataalamu wetu katika masuala ya mashule wanaendelea na masuala ya kielimu hapo kuyajadili, jambo ambalo ndilo tunalolitaka. Nilipoingia mimi kwenye madaraka, nilikuwa nikipiga kelele sana juu ya swala la kujenga umoja na mshikamano, lakini pia kuzuia kusiwe na mifarakano, afu kuzuia vitu ambavyo mimi kama mimi niliviona haviko sawa. Kwa mfano watu kuandamana barabarani na vijitawi, na huku tunaleta tamko la takbiri linalomshawishi mtu aseme Allahu Akbar, takbir, Allahu Akbar. Alafu watu wanaandamana, wengine wamevaa jinsi, wengine wamefanya nini. Sasa ukitaka kuuliza swali, mtu mwenye akili alifanya jambo hivi hivi. Sasa kumuuliza mtu waandamana kwa sababu gani? Ah, tunaonewa. Tayib, tunaonewa.
Fanyeje tukionewa? Tunaandamana. Hakuna njia yoyote ambayo kwamba haiwezi kuleta madhara. Ni hamuoni katika kutengeneza swala mambo ya kuandamana kutaingia na wahuni watavunja mali za watu. Sheria ya Uislamu inaruhusu mali za watu ziharibiwe. Itlaful amwal iko hiyo. Kipi kinanipelekea kuandamana? Serikali imekataa kuzungumza na sisi. Mimi nikaona hili jambo si sawa sawa. Na msikiti wa Mtoro niliwauliza watu wote waliokuwepo pale na watu wakakubaliana na mimi kwamba haya mambo yapitwa na wakati. Kwa hivyo huu mwaka wa 37 mimi nimehesabu. Mimi niko Dar es Salaam miaka mingi. Kila siku naeleza, mimi mwenyewe nimesomesha Mtambani 1976 tarehe 25 mwezi wa pili, naanza kuwafundisha watu pale robo, nawafundisha tafsiri, nawafundisha nahau, nawafundisha balagha, nawafundisha kila kitu, fani zote nawafundisha pale. Wewe hamnioni kama niko siku nyingi mjini hapa? Wewe una kitu gani kipi cha kuniambia? Mimi nimeishi Oysterbay Hill Road namba 22. Maji ya bahari yale pale mimi nakaa hapo. Mimi mtu wa mjini. Takbir! Mwaka 37 nimehesabu hii. Sijaona sekondari iliyozidi. Sijaona chuo kilichozidi 60. Sijaona chuo kikuu kilichoanzishwa zaidi ya kile tulichopewa sadaka. Umeeleweka si mpaka hapo? Lakini takbiri, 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 hatupati chochote bwana. Kuna kitu watu wa mantiki wanakizungumza kwamba ukifanya jambo kuna kitu kinaitwa natija, yani matokeo ya kile ambacho unakifanya. Kwamba nafanya hiki, matokeo yale. Si nyinyi mnafundisha watoto, lakini mna target kwamba tunataka watoto wasome wapasi wende form 1 au wapasi wende form 5, wapasi wende chuo kikuu, ndio target yenu. Lakini hamwezi kuwa mnasomesha tu vipi kwa sisi tunasomesha tu. Lazima mwe mna kitu mmekilenga. Basi miaka 37 mna kitu chochote bwana. Nikaona lazima nizungumze na Waislamu wanielewe kwamba huko sasa kumepitwa. Sasa hivi tuache kusumbua serikali, tuache kuisumbua nchi, tuache kuwakefya kefya watu. Kumbe matatizo tunayo wenyewe. Unaona baba? Asema nalumu zamana na wal aibu fina walaysa li zamani na aibu siwana. Tunalaumu zama zetu hali ya kuwa ile aibu yenyewe tunayo sisi, wala zama hazina aibu yote isiyokuwa sisi. Sisi ndio aibu yenyewe. Lazima tuiangalie ile aibu. Aibu gani? Watu wakae, watu wamesoma na ma PhD humu, watu wana masters, watu ni walimu, watu ni nini. Anakubali vipi kwa akili ile kumuingiza mtu kule? Haikutosha ile akili yake kumzuilia mtu mwingine. Hata Mtume sasa alipoulizwa na mtu mmoja, vipi ya Rasulullah, nani mwerevu? Sasa man kaffa ghadabahu, yule aliweza kuizuia ghadhabu yake. Mtu ambaye ana uwezo wa kumiliki ghadhabu yake akaizuia isimuamrishe kufanya jambo jingine la baya, huyu ndio mtu mwerevu na mtu mwenye akili. Kwa hiyo nimejaribu kufanya kazi hiyo toka nimeingia katika madaraka mwaka 2015, wakinisaidia sana, na hata kijana wangu wamesaidia sana katika masuala mbalimbali ya kidini mpaka tukafikia hapa tulipo. Walillahi alhamdu, watu waliosikiliza, hakuna maandamano toka siku ile mpaka leo. Na watu ile slogan ya jitambue, badilika, wacha mazoea, nadhani wameshaanza kuieleza. Na tumewaambia wataalamu, baadhi ya wataalamu waandike hii, na hata nyinyi natoa ruhusa leo, anayeweza kuiandikia andikie. Slogan ina sehemu tatu: jitambue, badilika, acha mazoea. Eleza definition ya jitambue, badilika, wacha mazoea. Watu waelewe hii inaingia mahali popote, hata nyumbani kwako. Kizungumza swala la jitambue, badilika, acha mazoea, inakufanya uishi vizuri na familia yako na upange mipango ya maendeleo katika familia yako. Na nameunga mkono, na kukiwa kuna jambo lolote basi tutakuwa tunaelezana. Na bahati nzuri kama alivyosema Sheikh Alhadi kwamba Sheikh Komba na kina Kimno kwa ile nafasi yake ya ujumbe wa halmashauri, ni kweli imechukua kama mjumbe wa halmashauri muda mrefu kidogo, tunaye katika ile kwamba lazima tusaidiane. Nyinyi katika BAKWATA mtu akija mtaalamu na aje tuaelezee mambo yake. Mimi sitaki kumsikia mtu amekaa Kariakoo hapo anasema bwana BAKWATA bwana iko hivi. Mkimsikia mtu namna hiyo mjue huyu ana sehemu ya ujinga ndani ya kichwa chake. Kwa sababu nimesema muda mrefu tena uwanja wa Taifa kule kwamba jamani, al-abwabu maftuha, milango yote ya baraza imefunguliwa. Anayetaka kuleta ushauri alete, anataka kuleta utaalamu alete, anataka kutukosoa aje atukosoe ili tuweze kukaa sawa sawa. Hayo yote sisi ni mambo ambayo tunayataka na tunahitaji saa zote.
Ndio maana leo nimefurahi sana kukutana na watu wataalamu, maana na mimi mwenyewe pia mwalimu. Mwisho nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema aliyenisimamisha Sheikh Alhadi, tutatafuta siku maalum, nitamwambia Sheikh Kombo pamoja na viongozi hawa wa TISOA, tutafute mahala tuje.
Tatu. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Jina langu naitwa Mwalimu Mwenye Kombo Ayubu, mwenyekiti wa TISOA, Umoja wa Wamiliki wa Shule za Kiislamu Tanzania, na pembeni yangu ninaye ndugu yangu
Mfaume Sufiani Kihongosi.
Mfaume Sufiani Kiongosi, yeye ni makamu mwenyekiti wa Umoja wa Wamiliki wa Shule za Kiislamu Tanzania, na tumekuwepo hapa kwa ajili ya kusimamia mkutano wa wamiliki wa shule za Kiislamu Tanzania ambao ulikuwa na agenda mbalimbali ikiwemo mabadiliko ya mitaala, kwamba tumejiandaje kupokea mabadiliko ya mitaala, ripoti ya mwaka ya utendaji wa TISOA, na mgeni rasmi alikuwa ni Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Adolf Mkenda, mbunge, aliyewakilishwa na kamishna wa elimu ndugu yetu Lyabwene Mutahabwa ambaye tulikuwa tuko naye hapa. Kwa hiyo tumejadili mambo mbalimbali yanayohusu mabadiliko hayo na sisi kama shule za Kiislamu tunajipangaje kwa ajili ya mabadiliko hayo. Kwa hiyo ipo michango mbalimbali imetolewa juu ya namna tunavyopokea mabadiliko haya na juu ya namna tunavyojipanga kwenye mabadiliko haya. Kwa hiyo kikao chetu kimeenda vizuri na kimekuwa na mafanikio makubwa. Lakini vile vile tumejadili kuhusiana na changamoto mbalimbali zinazozikabili shule zetu za Kiislamu au vituo vyetu vya elimu ya Kiislamu na namna tunavyoweza kukabiliana navyo au kukabiliana na hizo changamoto. Kwa hiyo hilo ndo kubwa ambalo tulikuwa tuko nalo katika kikao chetu cha leo. Lakini pia nimkaribishe makamu mwenyekiti kama ana lolote la ziada aweze kuongezea katika hilo, au kama mtakuwa na maswali yoyote waandishi mtuulize katika haya tuweze kutoa ufafanuzi. Shukran sana.
Amin. Nadhani mengi yamezungumziwa hapa na mwenyekiti wa TISOA. Kimsingi mimi nawapenda niwashukuru wajumbe waliohudhuria mkutano wetu mkuu na kufanikisha. Kwa kweli naweza kusema mkutano ulikuwa ni wa mafanikio makubwa, lakini pia vile vile hatuna budi kumshukuru Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair, licha ya kuwa na majukumu mengi, lakini kuja walau kujaribu kuzungumza na sisi, na ameonyesha na amesema kwamba amekuwa na furaha sana. Lakini kubwa zaidi ni ule mwaliko wetu kupokelewa positive na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulimwalika Mheshimiwa Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda, na yeye bahati mbaya alipata dharura, lakini akamtuma mwakilishi wake Kamishna wa Elimu Profesa Lyabwene Mutahabwa. Kwa hiyo naye ametusaidia kujibu na kutatua maswali yetu mengi, kwa sababu kwa kiasi kikubwa masuala haya ya mitaala anahusika nayo kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo elimu yake na ujibuji wake wa maswali umetupa manufaa makubwa na umetupa uelekeo ambao tutakwenda kuanza upya sisi kama TISOA na wanachama wetu na kuanzisha ukurasa mpya wa kusaidizana serikali na wadau wengine katika hii kada ya elimu au katika kuitekeleza hii huduma ya elimu katika vituo vyetu. Tuna imani tutatoka hapa tukiwa wapya na tukiwa ni watu ambao tutasukuma gurudumu hili na kumsaidia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuipeleka Tanzania hii katika maendeleo ambayo ndio hitajio kubwa kwa sasa na kwa baadaye.